Kwa majina naitwa Saduni Isaac, ni wakili wa kujitegemea wa Mahakama Kuu. Sasa mimi nataka nikupitishe kwenye kesi ambayo ni kesi ya msingi sana. Nafikiri ilikuwa ina attention kubwa sana kwa Tanzania na Watanzania kufahamu ni nini kinachoendelea. Lakini sasa hii ni kesi ya tunaita criminal session. Criminal session ni kwa sababu ya makosa yoyote ambayo kwa mara ya kwanza yanasikilizwa na Mahakama Kuu, kwa mfano kama makosa ya jinai, mara nyingi sana huwa tunaita criminal session, japo yana majina mengine ya kisheria, nisingependa kwenda huko zaidi. Lakini ni kesi ya criminal session, ya kesi ya jinai nambari 15 ya mwaka 2024. Ni kesi ya Jamhuri dhidi ya watuhumiwa saba ambao ni Gilbert Sostenes Karanje, Charles Maurice Onyambo, Nicholas Stanislaus Kisinza, Marco Mbuta Chigingonzi, John Yese Msuya, Shirazi Ali Mkupa na Salim Juma Mbaru. Hii kesi nafikiri mnakumbuka vizuri sana, ni ili tukio ambalo lilitokea Mtwara, lilikuwa inahusisha mauaji ya mfanyabiashara na ilikuwa inahusisha askari polisi waliokuwa wanatuhumiwa kutenda kosa hili hapa katika utekelezaji wa majukumu yao. Na hii kesi imesikilizwa na Jaji Mwanga na kutolewa uamuzi tarehe 23 Juni mwaka 2025. Watuhumiwa walikuwa ni saba, lakini kesi ni ndefu sana kidogo, ilikuwa ni ndefu sana kidogo, na mheshimiwa jaji amejitahidi kuandika, ina kurasa 61, zote ni za msingi, zina vitu vya msingi sana. Mimi ningependa nikupeleke kidogo au nikupitishe kwenye hili eneo la msingi sana kwenye kufahamu kilichoendelea kwenye hii kesi. Hii kesi kama nilivyokuambia ni mwaka 2022. Lakini unavyosikia mtu anakuambia kesi ya mwaka 2022, inakuwa haimaanishi kwamba tukio ilitokea 2022 kwenye makosa ya namna hii. Tukio inaweza ikawa la nyuma kidogo, lakini kesi inavyokwenda Mahakama Kuu ndo tunasema sasa ni criminal session namba ngapi na mambo mengine yanayokuwa yanaendelea. Sasa hii ni kesi kama nilivyokutajia watuhumiwa ni saba. Lakini kwenye hii kesi tutaona kidogo sio watuhumiwa saba, ni kuna watuhumiwa wengi sana, lakini kuna mmoja alifariki hapa katikati, na nafikiri tunavyokwenda mbele nitakupitisha utaona. Ni mauaji yaliyotokea huko maeneo ya Mtwara kwenye wilaya moja huko, ya mauaji ya Musa Hamisi. Huyu Musa Hamisi, kwa mujibu wa hii kesi, huyu Musa Hamisi anaonekana kwamba alikuwa ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara wa madini, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara wa masuala ya mazao haya, na ni maana yake ni mfanyabiashara wa shughuli mbalimbali tofauti tofauti. Lakini katika hii kesi ametambulishwa kama mfanyabiashara wa madini na biashara ya mazao. Sasa katika harakati zake, baada ya kukamilisha mambo yake yakawa mazuri kidogo, alikwenda huko Nachingwea, akawa amekwenda kwenye hiyo wilaya na ndiko wazazi wake walikuwa wanaishi huko maeneo ya Mtwara. Alipofika kule sasa, unajua mtu anapokuwa amepata fedha zake kidogo, anakwenda nyumbani aidha kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya msingi, labda kujenga kidogo, kurekebisha mambo ya nyumbani na nini, na ndicho alichokuwa ameenda kufanya kule. Sasa alipofika kule, alifikia kwenye baa moja huko maeneo ya Mtwara. Alipofika pale kwenye ile baa, sasa tunajua unapokuwa unatumia zile fedha watu wanakutazama. So, kwenye maeneo mfano kama haya maeneo ambayo ni ya vijijini huko kwenye wilaya nyingine, ukija na fedha kidogo ukianza kufanya mambo moja mbili tatu, watu wote wanakutolea macho. Sasa katika harakati zake pale akawa amefikia pia na roji pale, amepumzika na alikuwa na rafiki yake. Sasa katika harakati za kutumia mambo anatumia na labda nafikiri anawanunulia na wenzake pale, na wenzake wanapata vinywaji na nini, na kulikuwa kuna askari ambaye huyu ni askari namba huyu ni mtuhumiwa namba 3. Sasa huyu alivyoona lile tukio la namna ile, yule jamaa alivyokuwa anatumia mambo yake na mambo mengine yalikuwa yanaendelea pale, ikabidi aende kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale kulikuwa kuna huyu mtuhumiwa namba 2 na namba 1, ndio watu wa msingi sana kwenye hii kesi. Mtuhumiwa na kuna OCS na OCCID kwenye hii issue. Sasa alipofika yeye alifika kwa OCS, akafika anampa taarifa kuhusiana na huyu jamaa katika mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale kwenye lile eneo. Sasa kuna mengine yako behind the scene kwenye hii issue, lakini ikaonekana kwamba OCS na akamuinstruct namba 4, mtuhumiwa namba 4 ambaye alikuwa anaitwa Marco Mbuta Chigingonzi, akamuelekeza sasa kwamba aende akamkamata yule jamaa aliyekuwa pale hotelini alipokuwa amefikia pale lodge. Kufika pale lodge, wakaongea na mhudumu wa pale lodge. Kuongea naye mhudumu wa pale lodge, wakaeleza kwamba kuna mtu anamhitaji pale ndani. Sasa walivyoingia pale ndani, yule jamaa wakamtuhumu kwanza kwa kosa la kuiba pikipiki, wakasema kwamba ana kosa la wizi wa pikipiki. Basi katika harakati za pale na pale, yule jamaa ikabidi wakampekua, kumpekua akamkuta na milioni 2,300,000, milioni 2,300,000 fedha za Kitanzania. Wale wakamkamata na zile fedha wakampeleka kituo cha polisi. Walipomfikisha kituo cha polisi wakamfikisha kwa namba 2 ambaye alikuwa ni OCS. Nafikiri kulikuwa kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea hapo katikati, mambo makubwa makubwa kidogo, walikuwa wanafahamu huyo jamaa. Ikabidi namba 2 ampe taarifa OCCID kuhusiana na hii issue ya huyo jamaa kwamba amekamatwa na kuna 1 2 3.
Basi yule jamaa akawa amemweka ndani. Sasa rafiki yake akajaribu kufuatilia kuona kwamba shida ni nini, shida ni nini, lakini haikujulikana ni nini. Lakini sasa katika kesi hii inaonekana baada ya kuwekwa ndani, nafikiri katika mahojiano ya hapa na pale, ilibidi sasa wakamkague tena zaidi huyo mtuhumiwa. Yaani waende nao kijijini kwao kule wakamkague. Basi wakafunga safari wakaenda naye mpaka kule kwa wazazi wake walipokuwa. Walipofika kule katika ukaguzi wakakuta tena dola 13,000 na ushe 13,000 na kitu. Basi katika harakati za hapa na pale kama mkamata na zile fedha, ikabidi warudi naye kituo cha polisi. Hapa napokuambia hao watuhumiwa wengine mfano namba 7, namba 6, namba 5, namba 3 na namba 2 na wote hao wengine walikuwa wanahusika katika hii transaction ya kumkamata, kumpeleka huku, kumhoji, kufanyaje. Watu wote ndivyo walivyokuwa wanahusika kwenye hii issue iliyokuwa inaendelea. Basi wakampeleka mpaka kituo cha polisi, kumpeleka mpaka kituo cha polisi. Katika sasa kituo cha polisi alisindikizwa na bamdogo yake. Ndalimsindikiza kwenda naye kwa sababu wakati anaondoka pale hao watu waliona kwamba hawezi kuondoka peke yake, ikabidi wamsindikize. Basi wakaenda mpaka kituo cha polisi kule, wakamweka ndani. Akawekwa ndani katika maelekezo ya OCS na maelekezo ya OCCID ambao namba 1 na namba 2. Kwa hiyo hao wengine wote walikuwa wanakuwa involved, yani katika kama maelekezo wanaelekezwa na hao viongozi wao ambao ndio OCCID na OCS, wanawapa maelekezo hao watu wengine ambao walikuwa kwenye hii issue. Kwa hiyo katika harakati za hapa na pale zile fedha zilizokuwa amemkamata nazo, zile fedha zile dola 13,000 pamoja na ile milioni 2,300,000, ikatoka oda kutoka kwa namba 2 akiwaelekeza hawa wa chini ambao walikuwa ni namba 4 na namba 5 hawa chini, akawaelekeza huyu mtu aachiwe bila dhamana. Yaani maana yake ni kwamba issue haijajulikana imeendaje, yule mtuhumiwa yani imekuwa kwaje mpaka anaachiwa huru leo na mtu alikuwa anatuhumiwa za wizi wa pikipiki. Japo mlalamikaji alikuwa hajulikani, yani mlalamikaji wa kuibua hiyo pikipiki alikuwa hajulikani. Sasa hawa wenzake hawa, huyu namba 5, huyu namba 5 ni wa msingi sana kwa sababu hapa kuna mtu ambaye ni daktari hapa ambaye ndo alikuja kusanua hii issue nzima. Sasa katika harakati za hapa na pale basi haikujulikana, ikabidi yule mtuhumiwa aachiwe huru. Lakini anaachiwa huru akapewa shilingi, akapewa nauli tu peke yake ya kuondoka. Akapewa nauli ya kuondoka katika zile dola 13,000 na mia kitu pamoja na zile milioni 2,300,000, akurudishiwa zile fedha, bali yeye akapewa nauli aondoke. Yule jamaa kama ameondoka, kaenda nyumbani kwao kwa wazazi wake. Aliumia sana kuona kwamba hichi kitendo cha mimi nimefikishwa kituo cha polisi, natuhumiwa kwa kosa la wizi, ndio pikipiki. Fedha zangu walizonikagua na kunikuta nazo milioni 2,300,000 pamoja na dola 13,000 na ushee sijarudishiwa. Kwa hiyo katika mazingira nafikiri hapa ambacho kimejificha nyuma ni kwamba zile fedha zilikuwa negotiable, yani walizungumza katika mazingira ya kumaliza ile issue kwamba yule jamaa aache zile fedha apewe tu nauli aondoke. Kwa hiyo yule jamaa alivyoondoka tu kwa kufika kwa wazazi wake kule akuridhika na uamuzi uliokuwa umechukuliwa na hawa viongozi wa kituo cha polisi. Kwa hiyo akawa amemueleza mzazi wake kwa namna ambavyo amemnyang'anya fedha zake na mambo mengine yote ambayo alikuwa amemfanyia. Kwa hiyo yule jamaa akashauriwa sasa na ndugu kwamba hapana, kwa kuwa umerudi inatakiwa tuanze kulalamika, tuanze complain. Haiwezekani zile fedha zako umekamatwa, ndio wewe ni mtuhumiwa. Sasa fedha zako amechukua za nini? Kwa hiyo katika kulalamika sasa zile taarifa akaenda mpaka kwa viongozi wa serikali, akaenda mpaka kwa RCO wa mkoa, akalalamika. Sasa zile simu zikaanza kupigwa kule kwenye alipokuwa amekamatiwa kule mwanzoni kule huko maeneo ya Mtwara. Sasa wale simu zilivyoanza kupigwa, yule jamaa OCCID huyu ambaye ni mtuhumiwa namba 1 pamoja na namba 2 wakapata hizi taarifa kwamba mtuhumiwa hii issue tuliyocheza naye vizuri imeliki kwa maana ya kwamba anatoa taarifa nyingi sana huko pembeni, watu wanatoa taarifa, anasema namna ambavyo ameonewa na mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Sasa ikabidi wampigie simu amuite tena kituo cha polisi yule jamaa. Sasa unaona hapo issue imeshakuwa mbaya sana. Ikabidi wampigie simu ili arudi kituo cha polisi pale. Wakampigia simu kwamba anahitajika kituo cha polisi tarehe fulani siku fulani. Sasa yule jamaa akabidi amueleze mzazi wake, bwana nimeitwa kituo cha polisi, nafanyaje? Mamake pamoja na ndugu zake akamwambia huwezi kwenda peke yako. Hapo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba inatakiwa uondoke na ndugu yako yeyote mmojawapo. Lakini pia toa taarifa katika uongozi wa serikali ambao kwa ushatoa taarifa hii ya kuhusiana na hizi fedha zako na dhuluma ulizofanyiwa na unyanyasaji uliofanyiwa. Basi akatoa taarifa, ikabidi afunge safari kwenda kule. Aliondoka na baba mdogo yake kwenda kule kituo cha polisi. Basi akafika pale wakamwambia subiri kwa OCCID, akapokelewa na OCS. Akaambiwa subiri kwa OCCID. OCCID alivyomkamata akamweka ndani. Alivyomweka ndani, yule ndugu yake aliyokuwa ameenda naye ambaye ndio mjomba wake akabaki pale reception. Baada ya muda kidogo, yule mjomba wake akapata message, ujumbe wa message kutoka kwa hiyo simu ya mtuhumiwa. Unamwambia ondoka, mimi nitamalizana nao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anataarifiwa aondoke, atamalizana nao. Sasa yule mjomba wake akastuka. Akasema kama tumekuja wote, mbona natumiwa ujumbe kwenye message kwamba niondoke au atamalizana nao? Kivipi na katika mazingira gani?
Hakuridhika vizuri. Kwa hiyo akawa ameondoka. Kumbe yule jamaa mle ndani akaanza akapigwa sasa na yule jamaa OCCID. Nafikiri katika purukushani za hapa na pale akawa amemgonga kwenye ukuta na nini, kuna namna fulani alimjeruhi katika mazungumzo yao kule ndani na namna ambavyo alikuwa amerekebisha hii issue. Kwa hiyo ikabidi sasa alivyomjeruhi akaona kwamba ameshamuumiza tayari. Sasa huyu OCCID ameshamuumiza huyu mtumiwa, anafanyaje sasa? Ikabidi sasa, unajua pale kuna dispensary za jeshi la polisi katika maeneo ya hapo. Ikabidi ampigie namba 5 ambaye alikuwa ni daktari kwenye lile eneo na yeye ni askari pia. Kampigia akamwelesha issue nzima. Sasa akamwambia anataka ampige sindano fulani. Kuna sindano inaitwa ketamine. Ketamine ni sindano fulani, nimejaribu kuitafuta kuijua inafanyaje kazi, lakini nafikiri ni hizi sindano ambazo zinatumiwa na jeshi la polisi au hivi vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna namna fulani ukidungwa hiyo sindano nafikiri unakosa nguvu, kuna namna fulani eti unaweza ukasema ukweli. Sijafanya utafiti vizuri sana, lakini ilikuwa imekaa hivyo, na katika maelezo ya huyu daktari alieleza hivyo. Alivyomwambia hivyo, daktari kwanza alitaka daktari, yani huyu OCCID alimwambia ampige sindano ya kufa, yani amuue moja kwa moja. Yule namba 5 akakataa, akasema siwezi kufanya kitu cha namna hiyo, siwezi kumpiga sindano ya kumuua, ila naweza akampiga sindano inaitwa ketamine ili imlegeze na kumpunguza nguvu. Kama kuna kitu anahitaji kukifahamu kuhusiana na huyo alichokataa kusema, ataweza kukisema. Basi yule jamaa kuridhika vizuri sana na maelekezo ya huyo mtu. Basi ikabidi wafanye mchakato, ikabidi ampeleke kwenye gari yule jamaa. Kulikuwa kuna mchakato mrefu sana kati ya OCS namba 2 na namba 1, kwa sababu alivyomaliza kutokea tukio la namna hiyo mtu amekosa nguvu kabisa. OCCID alimtaarifu namba 2 kwa sababu hii issue ilikuwa ni ya kwao pamoja. Kamtaarifu namba 2 kwamba tunafanyaje sasa. Lakini hapa katikati pia kuna mtu mwingine ambaye alikuja kufariki katikati hapa, na yeye alikuwa ni sehemu ya hii kesi, lakini alifariki wakati kesi na nafikiri kati kesi inaendelea au haijaanza vizuri au hajaeleza vizuri huko, lakini naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ni mtu wa karibu sana. Basi katika harakati za hapa na pale akampeleka mpaka kwenye chumba kile cha daktari. Peleka mpaka chumba cha daktari, daktari akasema bwana, hichi kitu mimi siwezi kufanya. Hichi kitu mnachotaka kukifanya mimi siwezi kukifanya. Ila naweza nikampiga sindano hii ya kawaida, alafu atakapopata nafuu na nini na mambo mengine yanaweza kufanyika katika masuala ya upelelezi. Alivyokataa yule namba 1 ambaye alikuwa ni OCCID akamkaba. Akamkaba kwa nguo. Akamkaba kwa nguo yule mtumiwa mpaka akawa amefariki. Sasa kuna kitu sijafahamu hapa. Huyu namba 5 ndiye anayeieleza mahakama na ndiye aliyesanua hii issue. Lakini hatujaelezwa kwamba wakati anamleta pale alikuwa na hali mbaya au alikuwa shafariki tayari au alikuwa katika mazingira gani. Of course sijapata picha nzuri sana kwenye hii kesi, kwenye tukio la namna hiyo. Kwa hiyo akamkaba moja kwa moja akawa amefariki yule jamaa. Sasa akaanza kutengenezwa daktari ili atengeneze mazingira kuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa na changamoto za kiafya na nini na nini. Yule daktari alikataa, akakataa kabisa kushiriki hilo tukio la namna hiyo. OCCID ambayo ni mtumiwa namba 1 ikabidi aende kwa namba 2 amueleze namna jinsi issue ilivyokuwa. Ikabidi sasa hapa wapange namna ya kuondokana na hii issue, tunafanyaje? Huyu tayari mtumiwa ameshafariki na mambo yanakuwaje? Kwa hiyo sasa yule mtumiwa alivyoondoka na mjomba wake, sasa mjomba wake anaanza kumtafuta mtumiwa kujua nini kinaendelea. Nimekuja naye ananiambia niondoke. Sasa nini, yuko wapi? Na mambo yani sijaelewa mambo yanaendaje. Kumbe wale watu kaanza process sasa. Kumtoa yule mtumiwa tayari ameshafariki, kumtoa yule mtumiwa kwenda sasa kumtupa kwenye eneo jingine ambalo wangehisi kwamba asingeweza kuonekana au katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo ikabidi washirikiane sasa. Namba 2 na namba 1 wakachukua defender ya gari kabisa ya ofisi, wakampakia yule mtu nani marehemu. Sasa tayari maiti tayari iko hapo, wakaipakia wakaipeleka katika msitu kijiji kimoja huko maeneo ya Mtwara, wakaenda wakamfukia yule jamaa. Walimaliza kumfukia wakarudi. Sasa ni kwa sababu tayari yule, kumbuka yule mtuhumiwa wakati anatoka kule kwao kuripoti kituo cha polisi baada ya hii issue kuleak, tayari viongozi wa serikali, yani marasio, viongozi ule uongozi wa mkoa ulikuwa unafahamu kuhusiana na hii issue ya huyu mtuhumiwa kwamba ameenda kule na hapatikani sasa hivi na hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo katika uchunguzi ulivyoanza kukaba kaba watu wote hao watuhumiwa wote wa saba walivyoanza kuwakaba vizuri, namba 5 ndo akaeleza haya yote niliyo yaeleza mpaka hii issue ikaenda mpaka ikawa katika mazingira ya namna hiyo. Sasa hii kesi ilivyokuwa hivyo, wakawa wameshtakiwa watu saba. Watu saba. Watu wote hawa saba walikuwa wameshiriki. Kuna waliomkamata, kuna waliomleta, kuna waliompekua hapa katikati, na kuna huyu aliyemweka ndani, kuna maelekezo mengine mpaka kumruhusu kuondoka. Kwa hiyo kuna watuhumiwa wapo. Kwa hiyo kila mtuhumiwa hapa alikuwa anajitahidi sana kujiondoa kwenye hii kesi.
Kila mmoja alikuwa anapambana. Namba moja alikuwa anapambana kujiondoa, lakini alikuwa anaonekana kwamba iko hii issue iko consistency kwenye upande wake. Namba mbili alikuwa anapambana kujiondoa, ambaye alikuwa ni OCS, lakini hao wengine hao kuanzia namba 3 mpaka na namba 7 hawa kidogo walikuwa wameshirikishwa kwa namna moja ama nyingine, na ilionekana hii issue wanaifahamu. Lakini sasa tunapokuja kwenye masuala ya kosa ya jinai tunahitaji ushahidi pasipokuwa na shaka ili kuwatia hatiani. Sasa baada ya mheshimiwa jaji kusikiliza mambo yote na ushahidi wote uliokuwa umetolewa, akawa amechora issue. Unajua kwenye kesi tunasema baada ya ushahidi kukamilika kuna kitu kinaitwa issues. Ni lazima mahakama ijielekeze kwenye mambo ya msingi kulingana na kosa ambayo inakuwa inakabili watuhumiwa, ili tuone kwamba ni issue gani za msingi ambazo tutakazozijadili kwenye hii issue. Kwa hiyo sasa yule alivyofukiwa kule, kulikuwa kuna wataalamu, kwa sababu ile maiti ilikuwa tayari ishaoza. Yule jamaa alikuwa ameshaoza kabisa, yani miili amebakiza tu mifupa. Kwa hiyo ikabidi kwa tafute wataalamu, wataalamu wale wakatafutwa, wakapima vile vinasaba na mambo kama hayo ili kuweza kujiridhisha na masuala ya namna hiyo. Sasa wakachora issues. Issues zinapokuambia ni kwamba kosa tayari tumemaliza, tumepata majawabu ya msingi na tumeweza kuona kwamba okay, kosa la mauaji na ushahidi uliotolewa uko hivi na hivi. Sasa tunakwenda kwenye issues za msingi kuona kwamba tunakwenda na issue gani ili tudili tuone watuhumiwa wanakosa au hawana kosa, wanastahili kuachiwa huru. Lakini sasa kabla tujaenda kwenye issues, kuna mambo kidogo yalitokea. Tunasema issues arising during the proceedings. Kulikuwa kuna issue zilizoibuliwa. Kwanza kulikuwa kuna kitu kinaitwa, unajua ili kosa ina watu saba. Tunasema ili watiwe hatiani watu wote saba, wanapokuwa unashtakiwa mtu zaidi ya mmoja kwenye kosa moja, huwa kuna kitu tunakiita common intention. Common intention ni ile nia ya pamoja ya watuhumiwa wanayokuwa nayo wakati wa kutenda kosa. Sasa common intention ina habari pana sana, ina mambo mengi sana na inakwenda parefu sana, kwa sababu inawezekana mimi na wewe tuna common intention ya kwenda kuiba na wewe ukafika mle ukabaka mle ndani. Kwa hiyo mimi na wewe tulitoka kwenda kuiba, lakini wewe ukafanya kosa jingine. Kwa hiyo na mimi tunapokuwa tunashtakiwa kwa kosa jingine pia la kubaka au la kuua, na mimi nakuwa najaribu kujitoa kwa kuonyesha kwamba hatukuwa na common intention, yani hatukuwa na nia ya dhati ya pamoja ya kwenda kufanya kosa la namna hiyo. Tulikwenda kuiba. Kwa hiyo mengine yaliyotokea uliyofanya unabaki peke yako. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anajaribu kujitoa tunaposema kosa la namna hii. Ilikuwa ni hiyo issue. Lakini kuna issue nyingine, unajua vituo vyote vya polisi vinapoanzishwa huwa vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria. Na kuna designated area kinapoanzishwa, IGP huwa anatangaza kwamba kuna kituo cha polisi sehemu fulani kwa mujibu wa sheria tu, na ni taratibu ambazo zimewekwa, na hata kwenye PGO inaeleza hivyo. Sasa kulikuwa kwenye hati ya mashtaka kulikuwa kumeandikwa kituo cha polisi kilikuwa kinaitwa Mitengo, kituo cha polisi, kwamba hilo tukio ndio lilitokea. Lakini tulivyokuja kuangalia kwenye sheria tukakuta hakuna kituo cha polisi kinachoitwa Mitengo, labda kile kituo cha polisi kinaitwa Mikindani. Sasa Mikindani ilikuwa ndani ya, yani ni kama unavyoona kituo cha polisi labda kiwe kinaitwa Mabatini, lakini kipo Kijitonyama. Sasa mtu anakuambia kituo cha polisi Kijitonyama. Sasa wakataka kutake advantage kusema kwamba kwa sababu wameandika kituo cha polisi Kijitonyama na kile kituo cha polisi kinaitwa Mabatini, kwa kuna issue ya namna hiyo kwamba wanadai kwamba hati ya mashtaka ina mapungufu. Lakini pia issue nyingine iliyokuwa imetokea, kulikuwa kuna issue ya muda wa kosa lilipotendeka. Sasa unajua kosa la mauaji tayari mtu ameshafariki. Kujua kwamba exactly at what time yule mtu ameuawa au ameuliwa ni ngumu sana, kwa sababu hawezi kuzungumza yule mtu. Sasa inategemea, mtu anaweza kauliwa leo tukafahamu tukio hilo baada ya mwezi. Sasa inaweza ikawa ni changamoto kujua huyu mtu aliuliwa lini. Kwa hiyo kwenye hati ya mashtaka kulikuwa kuna changamoto hiyo kwamba muda ulikuwa haupo, lakini jaji aliliweka sawa kwamba kwenye hati, kwenye makosa ya namna hii kama ya mauaji ya namna hii sio fato, yani tunasema sio kosa kisheria kujaza muda, kuto kujaza muda wa saa ngapi mtu ameuliwa, kwa sababu makosa ya mauaji haya yanafanyika kwa usiri sana na yanahitaji ushahidi saa nyingine hata wa kimazingira kudhibitisha kosa. Sasa swala la muda ni lini huyu mtu ameuliwa huwa sio issue ya msingi kwenye determination ya makosa ya namna hii. Kwa hiyo hizo issue zote jaji akawa amezijibu, na ndio maana unaona imekuwa hukumu imekuwa ndefu sana, imekwenda kwa urefu sana kwa sababu ya issue za namna hiyo. Sasa issue zilizokuwa mezani zilikuwa ni issue zifuatazo. Je, ni kweli mtuhumiwa amefariki kifo cha kawaida? Kwenye kosa lolote la mauaji, hiyo ni issue namba 1. A natural or natural death. Kwa sababu mimi naweza kana nashtakiwa kwa kosa la mauaji, lakini yule aliyefariki kafariki kifo cha kawaida, natural death. Sio unnatural death. Unnatural death ni kile kifo cha kusababishiwa ambacho hakijapangwa na Mwenyezi Mungu kiimani. Lakini natural death ni kile kifo cha kawaida, umeugua, umefariki, au katika mazingira fulani umefariki. Sasa mimi nakuwaje katika mazingira namna hiyo? Kwa hiyo issue ya kwanza. Lakini issue ya pili ilikuwa ni je, watuhumiwa wamehusika? Sasa watuhumiwa ni 7. Kwa hiyo issue namba 2 ilikuwa ni je, wamehusika? Ndio kafariki, tumepata issue, ndio kafariki. Kafariki kifo cha kawaida whatever, au kafariki kifo cha kusababishiwa. Je, ni watuhumiwa wamehusika katika hilo kosa la namna hiyo?
Ishu ya tatu ni kwamba je, tukishamaliza kupata sasa kama ni watuhumiwa sawa, whatever, sasa tuassume kwamba ni sawa, watuhumiwa ndio wamehusika. Je, walikuwa na nia ya dhati ya kuua mtuhumiwa? Hii ni ishu ya msingi sana. Malice aforethought. Kwenye kosa la jinai ukikosa hapo ndo nasikia mtu ametoka kule tumempeleka kwenye manslaughter. Malice aforethought ni nia ya dhati ya kumsababishia mtu kifo. Naposema nia ya dhati tutakuja kuiona hapa mbele. Sasa hizo issue zote zilikuwa mezani. Issue ya kwanza haikuwa na shida sana, lakini ilileta confusion kubwa sana, kwa sababu nimekwambia kwenye swala la je, ni kweli mtuhumiwa amefariki kifo cha kawaida? Kumbuka yule mtuhumiwa alikwenda kufukuliwa, muda ulikuwa umeshapita kidogo, ameshaoza kule, walikuta mifupa peke yake. Vinasaba vilifanyika na mama yake, kwa mama yake kuangalia. Na ndio maana kesi ya mauaji ina vitu vingi sana. Unaweza ukashangaa mtuhumiwa akatenda kosa lakini anaachiwa huru. Na ndio maana inachukua muda mrefu sana. Watu wanalalamika, wanasema kesi ya mauaji inachukua muda mrefu kidogo kwa sababu inahitaji ushahidi ambao ni wa msingi, yani ambao ni, yani tunasema shaka, yani kosa lithibitishwe beyond reason, yani pasipo kuacha kosa shaka la aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni kosa ambalo ni kubwa, adhabu yake ni kunyongwa. Yani adhabu yake ni kifo. Sasa kosa lenye adhabu ya kifo sio kosa la kumchukua kama mtu ambaye ni wananili, yani kwamba tuchukue tu kwamba tuende hivi kawaida na nini, kosa limeisha. Hapana, inahitaji udhibitishwaji pasipo kuacha shaka la aina yoyote. Kwa hiyo katika ushahidi uliokuja, alikuja madaktari wataalamu wakacheki, kwa sababu vinasaba vilifanyika mama na baba na mama na mtoto na ile mifupa ya mtoto, ikathibitika kwamba aliyefariki ni kweli ni yule mtu. Na ushahidi uliochagizwa na namba 5, huyu ambaye alikuja, ambaye alikuwa ni daktari, ambaye alielezea mazingira yote na namna tukio lilivyotokea, ulitosha kabisa kudhibitisha kwamba marehemu au yule mtu alifariki katika kifo kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo issue ya kwanza ikawa imethibitishwa kwamba ni kweli, tunakubali kabisa kwamba marehemu alifariki kifo ambacho sio cha kawaida, ambacho ni unnatural death, yani kifo cha kusababishiwa. Tukaenda issue ya pili, je, watuhumiwa wamehusika? Sasa hapa uchambuzi ulikuwa ni rahisi sana kwa sababu mheshimiwa jaji alijitahidi sana kuchambua vizuri kuanzia huku mwanzo ushahidi ulivyotolewa. Namba 5 alieleza, kwa sababu namba 5 ndiye aliyotoa issue nzima. Yaani namba 5 nafikiri katika uchunguzi ulivyoanza hapa katikati nini, namba 5 aliamua kujitoa kabisa kusema ukweli, kwa sababu aliona kwamba labda hichi kitu alichofanyiwa marehemu sio kitu kizuri sana kwa katika misingi ya ule utu na ubinadamu. Kwa hiyo alieleza mambo yote ambayo nimeyaeleza hapo nyuma, akatoa ushahidi vizuri, na hata katika maswali ambayo yalikuwa ni ya msingi sana kwenye upande wa hao watuhumiwa, hawakumuuliza maswali ya msingi sana ya kuweza kushake, tunasema kuchezesha ushahidi wa namba 5. Alikuwa intact, alieleza mahakama ni namna gani tukio lilitokea, alieleza mahakama mazingira yaliyosababisha mpaka jamaa anafariki, alieleza mazingira na namna walivyomtoa, kumtoa kwenye lile eneo na kwenda kumtupa katika yale mazingira, na ule ushahidi ulibaki intact. Na hata katika maswali ya msingi ambayo alikuwa anaulizwa katika upande wa pili bado yalionekana kwamba hayajashake, yani hayajatikisa ushahidi wa namba 5 ambaye kwa daktari wakati anaeleza. Kwa hiyo sasa tukaja kwenye hao watuhumiwa wengine hao, namna walivyohusika. Hapa jaji alijitahidi sana kuchambua, na kwa namna yake alijitahidi sana kuchambua, kwa sababu kulikuwa kuna namba 7, kulikuwa kuna namba 6, kulikuwa kuna namba 5, kulikuwa kuna namba 4. Namba 4 huyu na yeye ndiye alikuwa anaonekana kwamba anatumwa sasa, anaelekezwa. Hii kesi wafundisha askari kitu kimoja cha msingi sana. Hii kesi wafundisha askari kitu cha msingi sana. Sio kila amri unayoelekezwa, sio kila amri unayoelekezwa uichukulie ni serious sana. Soma, kwa sababu inapokuja swala la sheria haitakuacha kwamba wewe ni askari wakati wa utekelezaji wa majukumu yako. Tutakusomea sheria, tutakusomea PGO, tutakusomea sheria nyingine zinazokuongoza kama askari kitaalamu na kitaaluma, tutakuelekeza, tutakusomea sheria na wewe utajibu maswali yetu kulingana na misingi ya sheria na utendaji wako wa kazi. Kwa mfano, hapa kulikuwa kuna namba 4, namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7 ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni professional negligence zimefanyika katika utekelezaji wa majukumu yao. Askari unaelekezwa ndio na mkubwa wako, na katika defense yao walikuwa wanasema wao walikuwa wanafanya katika maelekezo ya viongozi wao. Yaani OCCID anakuelekeza wewe kama mpelelezi wake wa chini kwamba fanya kitu fulani. OCS anakuelekeza kwamba huyu mtu aachiwe huru aondoke. Sasa katika maelekezo ya kawaida nafikiri katika uongozi au katika jeshi la polisi, hizi rank zina maana kubwa sana. Hizi rank za viongozi pale kuanzia sijui nani nani kupanda mpaka mwisho zina maelekezo, na ndio maana unaona wanapigana saruti na kutii amri za kiongozi aliyetoa. Lakini askari hapa nakupa caution moja ya msingi sana.
Hii kesi na nafikiri Mheshimiwa Jaji amejaribu kuliweka vizuri, lakini kuna kesi nyingine zaidi zimewahi kuwajibisha askari polisi katika professional negligence ambazo zilikuwa zinafanyika. Askari unapoelekezwa na askari mwingine wa juu yako, hata kama ni wa juu yako, kwanza swala la kwanza jihakikishie kwamba hichi unachoelekezwa kipo katika misingi ya sheria. Katika misingi ya sheria kwa maana gani? Kwamba mimi sasa hivi nakifanya hichi kitu, nakifanya kwa maelekezo, na ni kweli anayenielekeza na mamlaka ya kunielekeza kitu cha namna hiyo. Mtu anapokuelekeza ni kwamba nenda kamkamate mtuhumiwa umlete hapa sasa hivi, anakuelekeza ukamkamate katika ule utaratibu wa misingi ya kisheria. Sasa unapofika kule, labda ukaanza kuvutana naye, kumvuta nguo, kumchania nguo, kumpiga, kufanyaje, ukija akikufungulia kesi ile ya kawaida ya madai ya kawaida, hautasema kwamba nilielekezwa na bosi wangu, kwa sababu katika sheria zote tutakazozisoma hakuna sehemu inakosema kwamba askari labda OCS atamuelekeza askari wa chini yake akamkamate mtu kwa kumpiga. Hakuna. Na atakuruka hatua 200. Akikuruka hatua 200 ndio unajikuta kwamba wewe mwenyewe sasa umeingia kwenye kosa binafsi. Tumeziona kesi nyingi sana. Kuna kesi moja ya profesa ilikuwa kesi ya Manyara iliamuliwa na Mheshimiwa Kahoza, akiwa anaelekeza wale askari walikuwa ni askari wa misitu hawa. Yes, na wanyamapori. Wamekamata mali ya profesa. Wamekamata mali ya profesa kwa maelekezo ya kiongozi wao. Imeenda imeenda mpaka mwisho wa siku ile judgment imeamua profesa alipwe na yes, alikuwa ni yes, kama mnamkumbuka Mnyeti sasa hivi ni waziri wa nini huyu? Waziri wa yes wa uvuvi I think, kitu kama hicho sasa hivi. Yes. Alielekeza vizuri alipe zile fedha. Kwa kipindi hicho alimkamata yule mtuhumiwa akiwa ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Akiwa mkuu wa mkoa wa Manyara akaelekeza wale askari wafanye zile shughuli zao katika misingi ya namna hiyo, na yule jamaa hakuridhika pamoja na mambo mengine yote aliyofanywa. Baadaye akafungua kesi dhidi ya hao askari pamoja na huyo, na askari wote walielekezwa kumlipa. Na sasa hivi hiyo kesi ni ya mwaka jana na mwaka jana, ndio ni ya mwaka jana mwezi wa 5 imeelekeza hivyo. Sasa hivi unaweza ukaona mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo askari unapoelekezwa hakikisha, jihakikishie vizuri kwamba hichi kitu nachokielekezwa hapa sasa hivi kipo kwa mujibu wa sheria na nikifanya katika misingi ya kisheria na nisikiuke kanuni na sheria. Kama kiko tofauti, rudi kwa kiongozi wako, mwambie akuelekeze namna ya utekelezaji, na ikiwezekana akupe order, akuandikie order ambayo baadaye itakuwa ni defense kwenye upande wako mtakapofika mahakamani katika masuala ya madai au katika masuala ya jinai, ujitetee katika misingi ya namna hiyo, kwa sababu hii kesi utakapoelekezwa otherwise itakuja kuangukia. Sasa ndo kinachotokea katika hii kesi. 4, namba 5, namba 6, namba 7, wao walifanya kazi yao professional. Hakuna sehemu inayoonekana kwamba hawa walimtesa sana au walimfanyia vitu ambavyo sivyo huyu marehemu. Hapana. Ila ilionekana kwamba waliact kwenye maelekezo ya wa viongozi wao kwenda kumkamata, kwenda kumleta. Sijajua behind the scene, inawezekana labda hata wao walikuwa wanajua haya mambo yalikuwa yanaendelea, lakini wao walionyesha kwamba walifanya kazi professional na kwa maelekezo ya viongozi wao, na hayo maelekezo yalikuwa katika misingi ya nini? Ya sheria, na ndio maana mahakama ikawaachia huru katika misingi ya namna hiyo. Sasa katika hii kesi kwa hiyo ikadhibitika katika mazingira ya kawaida kwamba je, sasa kwenye hii issue ya je watuhumiwa wamehusika, ndio wakabaki watu wawili, kwa sababu hao wote walijitetea kuonyesha kwamba walichokuwa wanakifanya walikuwa wameelekezwa na walikifanya katika misingi ya sheria na hakuna ukiukwaji wowote wa taratibu walizozifanya wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo wakabaki hao wawili. Na OCS amebaki katika kwa sababu gani? OCS na yeye amebaki kwa sababu alikuwa ni mkuu wa kituo na ni mtu ambaye alikuwa na maelekezo yote, na ni mtu ambaye hata mwanzoni alionekana kuhusika wakati yule mtuhumiwa anaachiwa baada ya kunyang'anywa zile fedha zake za kwanza. Kwa hiyo sasa OCS ndiye ametoa maelekezo mtuhumiwa aachiwe huru. Maana yake behind the scene yeye alikuwa anafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Na ndio maana namba 2 na namba 1 wakati wa hatiani, kwa sababu namba 1 pia tuliona ushiriki wake wa kumuua yule mtuhumiwa, akashirikiana pia na OCS pa kwenda kumtupa yule mtuhumiwa, wakashirikiana mwanzo mwisho, hao wengine wakiwa hawapo na hawahusiki. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba hawa watu wakatiwa hatiani kwa sababu ilionekana kwamba walikuwa na nia ya dhati ya kumuua mtuhumiwa, kwa sababu alimkaba baada ya kumpiga zile sindano. Namba 5 alieleza vizuri, baada ya kumpiga ile sindano huyu aliona kwamba anachelewa, akamkaba na nguo, akamkaba kabisa na nguo mpaka akamuua yule mtu marehemu. Sasa ndicho jaji akaamua. Unafikiri unajua adhabu ni moja, kosa la mauaji lina adhabu moja, adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Tanzania tujarekebisha sheria, sheria zipo hivyo hivyo, japo kuna maamuzi mengi ya mahakama ya Afrika. Hata mwaka huu imetoa maamuzi, kesi nafikiri ni ya Odeyo, kitu kama hicho, yes, ambaye alihukumiwa kunyongwa hadi kufa, akakata rufaa, akafungua maombi madogo kupinga hiyo adhabu. Mahakama ya Afrika, nafikiri mahakama ya Afrika sisi tushajiondoa. Mahakama ya Afrika tumejiondoa mwaka 2019.
Hiyo kwenye hiyo mahakama ya Afrika hatuhusiki nayo. Lakini katika misingi ya sheria ni kwamba ukijiondoa kwenye mahakama ya Afrika, katika kesi ambazo zilikuwa zishaingia mwanzoni na zile kesi ambazo ziliingia mwaka 2020 ziliendelea kusikilizwa. Kwa hiyo hizi kesi unazoziona zinaendelea kuamuliwa katika mahakama ya Afrika kuhusiana na hizi issue ni zile kesi ambazo ziliingia kabla hatujajitoa. Kwa hiyo ni watu ambao walifungua kesi 2016, 17, 18, wengine walifungua 19 na wengine walifungua 2020 ambazo zinaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho yaliyoko mahakama ya Afrika kwa Tanzania, ukishahukumiwa, tulikuwa tuna utaratibu mmoja kabla hatujajiondoa kwa mahakama ya Afrika. Ukihukumiwa adhabu ya kifo, ulikuwa unaruhusiwa kufungua maombi madogo. Maombi yani mahakama ya Afrika kupinga adhabu ya namna hiyo. Na watu waliofungua maombi mahakama ya Afrika wamefanikiwa kwa 100% kubatilisha hukumu ya kunyongwa hadi kufa. Kwa maana yake ni kwamba sisi Tanzania sheria yetu bado inatambua hiyo adhabu, lakini Afrika ambako na sisi ilikuwa ni sehemu yake kabla hatujajiondoa, ilibatilisha na haturuhusiwi kutoa hukumu au kutekeleza utekelezaji wa hukumu ya kunyongwa hadi kufa, na ndio current position. Kwa hiyo kesi ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa imejawa na mambo ya namna hiyo, mazingira ya namna hiyo. Hao watu wamepewa haki ya kukata rufaa kwa ambaye hajaridhika na huu uamuzi ambao ulitolewa, na kama wana process nafikiri watakuwa wanaendelea na process zao za kukata rufaa. Na mimi nilichokuwa nakuletea hapa ni namna kesi ilivyokuwa mwanzo mwisho. Lakini la mwisho kabisa la kusisitiza ni kwamba unaona askari polisi, na ushauri ambao unaweza kutoa katika hii kesi, na mheshimiwa jaji amejaribu sana kutoa advice katika hii kesi, ni kwamba askari polisi, fanya kazi professional. Usikubali kwenda kwenye maagizo ya mtu wa juu kwamba amenielekeza nifanye hichi. Angalia hicho kitu alichokuelekeza kiko katika misingi ya sheria na huwezi kuwajibika baadaye wewe binafsi, kwa sababu utakapofungua kesi dhidi yako wewe askari, wewe katika majibu yako utasema nilitumwa na OCS, na OCS katika majibu yake atasema mimi sijawahi kutuma mtu kitu cha namna hiyo. Nafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na yeye ni askari polisi, ameapa na kiapo cha kufanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria. Atakuruka kwa 100%, utabaki wewe mwenyewe, itakuwa ni changamoto tena baadaye. Asante sana, nashukuru.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.